Ndio baba ya marehemu. Hapa kwetu naona tuko na shida kwa sababu mambo hii ya insecurity, wizi imetulemea. Sasa nafikiri muda kidogo maili 7 walikuwa wameiba ng'ombe na wakaua mtu. Within that month hiyo tu karibu nafikiri wiki moja, ndio naye walikuja hapa wakaiba ng'ombe na kijana wakaua. Sasa tungeomba kama serikali yetu ituongezee security, ndio hii mambo ikose kutufikia tena. Tungeomba kabisa kama ingewezekana watusaidie na insecurity, tuone kama hiyo mambo itakwisha. Na tena tungeomba kama tumepeana ripoti kuhusu vile mambo inaendelea ifuatwe vizuri, kwa sababu inawezekana sisi wenyewe ndio tunakuwa hapa. Hakuna vile mwizi anaweza toka Samburu ama Turkana ajue kwangu iko ng'ombe kabisa, hakuna. Sisi wenyewe hapa tungechunguzwa vizuri, hatukosi mwenye hiyo tabia hiyo ya kuuza wengine. Hii inaonekana sio mifugo, kwa sababu mimi mwenyewe niko na ng'ombe hapa na mziona hapo na mbuzi, na kando pale iko na mama alikuwa na ng'ombe na mbuzi na ziko kwa njia na kuchukuliwa, lakini wakaja wakafunja hapo wakachukua ng'ombe ngapi? Mbili. Na hata sio hivyo, ni kama hiyo mtu alikuwa anaongojewa, kwa sababu yeye mwenyewe iko mwenye hapo kantini alisema alisikia mtu akimwambia ndio huyo. Sasa that means alikuwa anaongojewa huko nje na ndani hapa.
Alikuwa ametoka operation ama?
Alikuwa ametoka operation, walikuwa na wengine. Sasa walipomaliza hiyo mambo yao wakawasana ndio wakuja nyumbani. Walichukua ng'ombe mbili na ndama na kamtoto yake kwa hapo kwa huyo. Lakini hii iko mzee mwingine ng'ambo hapa ndio pia alichukuliwa ng'ombe na mbuzi. Na sasa bunduki ndio ilienda. Naona hiyo yao ilikuwa bunduki. Mimi nilikuwa hapa kwa nyumba, nikatoka nje saa 4. Nikafunga geti hiyo yangu. Na nilikuwa namulika. Nikafungua ng'ombe iko pale. Nikaipeleka kwa maji pale. Ikakunywa maji. Nikaangalia hizo zingine ziko kwa pale. Kurudi hapa kwa nyumba siku moja dakika 10. Nikasikia risasi. Sasa nikasema mimi mafikira yangu ilikuwa hiyo kijana ndio anapigana kwake. Sasa nilipogundua ni huyu mwingine aliponipigia simu akaniambia ng'ombe zake zimeenda, ndio sasa akili ilirudi wapi? Kwa wizi. Tungeomba tuongezewe security na serikali nayo wawe waangalifu, kwa sababu hii mambo ikichunguzwa vizuri inaweza isha. Lakini sasa kwa sababu hata mambo ingine tu inavuka barabara hapa na watu wako, askari iko Kadhale, iko kwa maili 8, maili 7, na iko Sitaoko na ng'ombe zinaenda. Maajabu. Na mali zinatoka zinapitia mali wako. Lakini hii serikali mambo ingine inapuuza. Inapuuza kabisa. Kwa sababu kama hizo zilienda huko zilipita kwa kambi na zikaenda. Na hata hiyo haijapatikana hata wa leo. Na pale sisi tulipata ka moja hiyo. Na hata kamoja kalitupwa National Park. Hawa ndio walitania watu wa National Park. Sasa tungeomba hata hawa, kwa sababu huyu alikuwa kazini na alikuwa amejitolea. Tunaomba serikali kama hiyo watoto yake wasikule shinda. Wasikule shinda. Sasa mimi ndio nabaki na hawa, na mimi pia unaona nguvu yangu iko wapi? Hata mimi ni mzee. Kwa hivyo tungeomba kama hao wenye kuhusika na hiyo kazi wasaidie hawa, ndio hawa watoto wakue.